Msimamo ambao tumekuja nao, kwanza tungependa kuwashukuru wakazi wa Mombasa kwa kuweka amani ambayo ni kitu haikutarajiwa. Kulikuwa kunatarajiwa Mombasa kutakuwa na fujo. Pili, tunatoa kongole kwa Honorable Abdulswamad kwa kuchaguliwa kama governor wa Mombasa. Lakini pia tungependa kumwambia kuwa ugavana umekuja na mambo mengi. Sisi kama kina mama tunalilia SGBV ambayo imekwama bunge kwa muda mrefu. Munaelewa hujuma kina mama wanazopitia, munaelewa policies ambazo zinatakana kuwekwa, na ikiwa hazijapitwa bunge, ile sera ya kuwa tunataka mama ainuke itakuwa ni ngumu. Amechukua jukumu la Mombasa, jukumu limekuja na madeni. Madeni makubwa kama mnavyoona kwenye vyombo vya habari, kuna deni ya 4.2 billion. Tunamuomba tafadhali, hili lisimfanye yeye Mombasa isiendelee. Kama kiongozi nimefanya nini?
Mimi ni kumuomba atakapoapishwa awe hilo ni jukumu la kwanza, aangalie ni vipi watoto wetu watasoma, na kusoma kwa watoto ni mzazi kupata mshahara na kuishi vizuri, na tupate mbinu za kulipa lile deni, Mombasa iwe Mombasa kama vile ilivyokuwa.
Sisi kama watu wa dini leo tunampa kongole na tunamwambia asitufungie nje katika ofisi yake. Tuna mpangilio ya kuweza kumtembelea na kuweza kushauriana na yeye, na kila hatua anayochukua asituache nyuma, na makundi yale yote ambayo yako mji wa Mombasa, wakiwa vijana, kina mama, walemavu na wengineo, asiwafungie nyuma, sababu tumemchagua kwa kauli moja awe kiongozi wetu wa sifa kama alivyokuwa mbunge, na hii iweze kuzidi zaidi.
Kunayo deni ya 4.29 billion, na swali kubwa tunauliza, ilitoka wapi? Maana tunachojua ni kwamba serikali haifanyi kazi bila plan. Watu saa hii wanalala njaa, na deni kama itakuwa njia ni kupandisha ushuru, basi ni mateso ya mtu wa Mombasa, atateseka. Hivi ukipita Kibarani unapata watu wengi wakiomba angalau mkate, unga mfuko mmoja, na ule mtu ana jamii kubwa. Tunauliza na kilio chetu ni mbinu gani hasa itaweza kutumiwa isibebeshwe mwananchi wa Mombasa County, haanze kuwa yeye ndiye anatwikwa ile mzigo na angali tayari ameshindwa. Tunauliza hili deni la 4.2 billion itaondoka vipi bila kuumiza mkaaji wa Mombasa County? Hiyo ndiyo kilio chetu.